Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu wa michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ndipo siku rasmi ambapo dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2020 2021 dirisha hilo linafungwa rasmi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2021. Simba Sports Club wamemaliza usajili kwa kukamilisha huyu winga hatari kabisa kutokea nchi ya Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende. Tetesi zinasema kuwa mabingwa hawa wa kandanda wa Tanzania Simba Sports Club imemalizana na winga wa FC Platinum ya Zimbabwe Perfect Chikwende. Chikwende ambaye aliwachachafya ngome ya ulinzi ya Simba hasa mechi ya uko Harare na kuifungia timu yake ya FC Platinum, na amemalizana na mabingwa hao na kurejea kwao Zimbabwe. Aidha, Chikwende alikuwa anawaniwa pia na Azam FC pamoja na mabingwa wa kihistoria Young African mpaka kufikia mwanzoni mwa juma hili. Mchuano huo wa kunasa saini ya nyota huyo ulikuwa mkali sana. Hata hivyo, nyota huyo amevutiwa zaidi kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu kadhaa ikiwemo kushiriki michuano mikubwa zaidi barani Afrika, CAF Champions League, na anatarajiwa kurejea hapa nchini juma lijalo tayari kuingia kambini katika kikosi hicho. Unaambia kwamba Perfect Chikwende alikuwa akiwaniwa na vilabu vya hapa Tanzania ikiwemo Yanga Sports Club lakini pia na Azam FC. Mwisho wa siku ye ameamua kuichagua Simba kwa sababu ni klabu ambayo inashiriki klabu bingwa Afrika, lakini pia ni miongoni mwa klabu ambazo aliweza kupachika goli huko Harare Zimbabwe, wakati FC Platinum ikivaana vikali mechi ya kwanza dhidi ya Simba. Hata hivyo, Simba Sports Club waliweza kuiondosha klabu hiyo ya FC Platinum kwa kuifunga magoli 4-0 pale ambapo FC Platinum ilikuja hapa Tanzania. Je, unazungumziaje usajili wa winga huyu hatari Perfect Chikwende ndani ya Simba? Lakini pia je, una ujumbe gani unaowatumia wengine ambao wameshindwa kumsajili ikiwemo Yanga lakini pia na Azam? Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea channel hii, lakini pia unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.